Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tumeupokea salama, miongoni mwa mafunzo muhimu ambayo tunapaswa tujifunze, na bila shaka ni katika mafunzo ambayo kwa mtazamo wangu jamii inahitaji sana kujifunza, kwa sababu kila mmoja wetu hukumbwa na matatizo na shida na karaha na baadhi ya al-imtihanat wa suubat, baadhi ya mitihani pamoja na misukosuko ya kimaisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba unapopatwa na matatizo utamke maneno gani ili Mwenyezi Mungu akusahilishie, ayaweke sawa na ayaondoe matatizo yako. Jayid. Ma hiya alkalimat allati qalaha Musa alayhi salam fanfalaqa lahu albahar? Miongoni mwa maneno ambayo tunatakiwa tuyatamke pindi tunapopatwa na matatizo ni maneno ambayo aliyatamka Nabii Musa alayhi salam kipindi ambacho alikuwa ni kigumu kwake, anataka apite baharini, hakuna njia, jeshi kubwa la Firaun linamfuata, hana pa kupita, amefika katikati ya bahari, anataka apite lakini njia hakuna. Sasa atafanya nini? Ndiyo akatamka haya maneno. Alipotamka haya maneno, bahari ikakatika na kuchanuka kati kwa kati, kukapatikana njia ya Nabii Musa alayhi salam kupita. Na alipofika Firaun, moja kwa moja bahari ikarudi ikamfunika na ikamwangamiza. Sasa ni maneno gani ambayo Nabii Musa aliyatamka kipindi alipochapa ile fimbo katika bahari? Maneno hayo alipoyatamka, alipomaliza akachapa fimbo katika bahari na bahari ikakatika. Maneno hayo ukiyatamka na wewe vile vile katika shida zako, matatizo yako, majanga ya aina tofauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa matatizo yako na shida zako na majanga yako bila shaka, kwa sababu alimsaidia kwa maneno haya haya Nabiyuna Musa alayhi salam pindi alipotaka kupita katika bahari na bahari ikachanuka ikakatika kati kwa kati, Nabii Musa akapita salama na Firauni akaangamia. Ni maneno gani? Ma hiya alkalimat allati qalaha Musa alayhi salam fanfalaqa lahu albahar. Ni maneno gani ambayo Nabii Musa aliyatamka? Maneno hayo bahari ikachanuka na kukatika kati kwa kati na kutengeneza njia, Nabii Musa akapita. Jayid. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, anasema anna Jibrail siku moja alayhi salam alimtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia Jibrail Bwana Mtume Muhammad, ala uallimuka alkalimati allati qalaha Musa alayhi salam fanfalaqa lahu albahar. Jibrail alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia Bwana Mtume Muhammad, je, upo tayari nikufundishe maneno ambayo aliyatamka Nabii Musa alayhi salam, bahari ikakatika kati kwa kati na Nabii Musa akapita salama na Firauni akaangamia? Ni maneno gani ambayo aliyatamka Nabii Musa? Lakini je, nikufundishe maneno haya? Maneno haya ukiyatamka na ukiyasoma, na wewe utaondokewa na matatizo kama matatizo yalivyoondoka kwa Nabii Musa alayhi salam. Qultu bala, Bwana Mtume Muhammad akasema nipo tayari nifundishe hayo maneno.
Na nieleze hayo maneno ambayo Nabii Musa aliyatamka na bahari ikachanuka kati kwa kati. Maneno hayo Jibrail akamwambia Bwana Mtume Muhammad ni Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal mustaghath wa antal musta'an wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ndugu zangu, maneno haya ndiyo maneno ambayo Nabii Musa alayhi salam aliyatamka kipindi anataka kuvuka katika bahari. Alipoyasoma haya maneno, akashika fimbo yake akatandika katika bahari, na bahari ikachanuka na kukatika kati kwa kati. Nabii Musa akapata njia ya kupita. Firaun na jeshi lake alipofika katikati ya bahari, bahari ikajirudi na akapata ajali kubwa na kuangamia kukubwa katika maisha yake. Lakini maneno ambayo yaliichanua bahari ni haya ambayo tumeyasoma. Ndugu zangu, maneno haya ukiyasoma ukiwa upo katika shida, matatizo, majanga, Mwenyezi Mungu atakuondoshea majanga yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsaidia Nabii Musa alayhi salam kwa kupitia haya maneno. Vile vile atakusaidia na wewe unayenisikiliza kwa kupitia haya maneno. Ukipatwa na shida, karaha, majanga, matatizo ya aina tofauti, mitihani, shida haziishi, biashara haziendi, uishi vizuri na mkeo, mkeo hapati ujauzito lakini hana matatizo yoyote, ni mzima. Shida za aina tofauti, wazazi wana maradhi, magonjwa. Soma haya maneno. Ukiyasoma haya maneno, Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako ya aina yoyote yale, kwa sababu maneno haya yalienda yakatanua bahari, Nabii Musa akapata njia. Na yarudia kuyasoma maneno, yanasema hivi: Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal mustaghath wa antal musta'anu wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim walhamdulillahi rabbil alamin.